Kuna mgentleman fulani hapa alikuwa na mubeibe, na huu mubeibe wake ilikuwa ni desturi, after some time wanakimbia pale kwenye woods kwa minajili ya kutulia, angalau bana wapate kurelax. Lakini hii safari ya woods haikuwa ina happen. Niko sure mnajiuliza kwa nini? Kwa nini safari hiyo haikuwa inafanyika? So kila wakati wakitoka nyumbani wakielekea huko kwa their cabin in the woods, walikuwa wanapitia kwa mama ya kijana. Huyu mama anawaandalia chakula, wanakula sawasawa, nini nini, lakini kulikuwa na tashwishi kila wakati. Huyu mama ni kama alikuwa hampendi sana huyu binti. Kila time wakikuja kutembea, mama anaanza kumletea mashida, oh nini, anamuongelesha vibaya, anamuongelesha na ukali. Unajua saa zingine wanasema mother in laws wanaweza kuwa a bit overbearing. So ilikuwa wanaenda pale, inakuwa mood ndio hiyo, wanakula chakula, lakini wakitoka hapo waelekee sasa kwenye woods kule, kwenye cabin in the woods, all of a sudden msichana anaanza kusikia, ai hapana, tumbo inaleta noma, anatapika kote nini nini, like anakuwa seriously sick. Wakanotice kitu, ai, ina happen mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hapana, ah no, kuna shida hapa. So on the fifth trip, huyu msichana akasema lazima nijue ni nini huyu mama huwa ananifanyia. Kwa nini kila wakati tukipiga hii safari ya kwenda huko kwa hii cabin, tukipitia kwake ananiongelesha vibaya, alafu akinipatia chakula inaniharibikia. Lazima kuna kitu sinister ambayo inaendelea hapa. So on this fifth time wametoka vizuri nyumbani, wameelekea pale safari yao ya kwenda woods. Lakini kabla wafike woods, kama ilivyo desturi, wakaingia wapi? Nyumbani kwa mother in law. Of course mother in law attitude ni ile ni mbaya. Chakula ikaandaliwa hapo teketeke, wakasaviwa vizuri. Wakiwa pale kwa meza katika pilka pilka za maombi, msichana akapiga ile kitu, piga switch moja matata sana hapo. So yeye akachukua chakula ya the husband akapatia husband chakula yake, lakini yote ameifanya kisirisiri, hakuna mtu ameona. Wakakula vizuri sana, wakamaliza nini nini. Ikafika ni huo wakati sasa wa kutoka waende kwa ile cabin. Huyu msichana hajawahi fika kwa hii cabin. Kila time wakipiga hii safari wanapitia kwa mother in law, vitu zinaharibika. So this time wakitoka hivi, the husband, the boyfriend sorry, akaanza tumbo. Oh, anatapika, ako vibaya, ameanza kusweat kila mahali, yani signs zote za poisoning. Ndio sasa wakitoka hapo, of course akaingia hospitali, akaenda akapimwa pimwa nini nini, wakagundua ile chakula ambaye jamaa alikuwa amekula ilikuwa na substances ambazo ni poisonous to the body. Ndio sasa msichana akakam clean, akaambia boyfriend, unajua nini? The reason why imekuharibikia wewe ni sababu nilifanya nini? Exchange. Nilikupatia ile chakula ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nikule, nione tu wewe itakureactia namna gani. Of course the guy akajam sana, kasirika, yani unataka kuniambia mama yetu ni kama uaga anajaribu kukumaliza, wacha nitoke niende, atanitambua. So jamaa akatoka akaenda back to his mother. Sasa hapa ndo mambo inaenda segemnege. Vile ameingia kwa mama pale, wameanza kukorofishana, wamekorofishana, wamekorofishana. Kidogo kidogo mjamaa anatoa sijui ni kisu. Kumbe mama ako na bunduki, anampiga risasi nyingi sana kwa kifua, pa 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 pa. By the time kuna tulia, mtoto ako pale, mama yake ako na bunduki, mtoto amezima hapo kama ameshika kisu kwa mkono. Of course askari wanakuja, huyu daughter anasikia boyfriend amepigwa risasi na mama. Of course pia ameingia kule kujua ni nini imefikaje mpaka mama anaua mtoto wake. Wanafika pale wanapiga uchunguzi, mama anakam true, anawaambia huyu mjamaa ni mtoto wangu ndio sikatai, lakini si mtu mzuri. Kila time huaga anaenda anakatia wasichana kule nje, anawaleta anawapeleka kwa cabin fulani ziko kule. Hakuna msichana hata mmoja amepelekwa kwa hizo cabin ametoka akiwa hai. Pigeni research yenu. Askari wakaenda wakaanza kupiga upekuzi, wakapata my God, huyu jamaa amekuwa na wasichana karibu wanne watano, wote wanapiga safari ya kwenda kwa woods, then all of a sudden wanakufa mysteriously. Ikakuja kutambulika ya kwamba huyu mjamaa Alikuwa anachukua wasichana, anawapeleka kule kwenye woods, anawaua pale, alafu anaenda ana claim life insurance. So kitu ya kwanza mkishaingia kwa mahusiano, mkishaingia kwa relationship na huyu jamaa, ni anachukua insurance na wewe quick fast, then anakupeleka huko kwa woods, mambo yako inaishia hapo. In fact, wakauliza huyu msichana wa saa hii, wewe kuna insurance mumechukua nini? Akasema hey, ilikuwa among the first things tulifanya right after tumemake kitu yetu official. So turns out kumbe hii kukorofishana kila wakati, msichana anakuja huku kwa mama anamkorofisha, kumwekea poison kwa chakula, ilikuwa ndio huyu msichana asijaribu kwenda huko kwa woods, sababu if had she made that journey to the cabin in the woods, that would have been the last time angeonekana. So basically huyu mama alikuwa na save life yake.